Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Za nyumbani?
Kwema kabisa.
Tupo.
Asante. Sijui kwako hapo.
Ah, njema tu.
Kwema kabisa eh?
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Okay, nadhani hautufahamu eh?
Ya, ni kweli.
Okay, mimi naitwa Mark na huyu hapa anaitwa Monte ambaye ni mke wangu mimi.
Sawa. Nafurahi kuwafahamu.
Nashukuru sana.
Karibuni.
Okay. Sasa dada, mimi nimekuja kumuona msichana mmoja anaitwa SHUMILETA.
SHUMILETA?
Ndio.
SHUMILETA gani huyo?
SHUMILETA ambaye anakaa nyumba hii.
Hapana. Labda sio SHUMILETA huyo ninamjua mimi.
Sikiliza, SHUMILETA nilikuwa naye jana.
Jana?
Ndio. Na isitoshe vile vile mimi nina ugomvi na mke wangu. Kwa sababu SHUMILETA nilimkabidhi koti mimi jana na alikuwa anasikia baridi sana yani. Kwa hiyo mke wangu mimi mpaka haamini mpaka sasa hivi kana kwamba je, ile koti liko wapi na liko vipi yani. Na ndio maana nikaamua mimi kuja naye hapa kwa SHUMILETA.
Hebu sikiliza wewe kaka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa mtaani SHUMILETA aliyopo mtaa mzima ni hapa tu ndo kulikuwa kuna SHUMILETA.
Auntie, sikiliza nikwambie. Sisi hatuna nia mbaya na huyo SHUMILETA. Tuambie ukweli kama yupo.
Jamani, nisemeje ili nielewe? Hapa mtaa mzima SHUMILETA alikuwa ni humu ndani. Na mimi ndio dada yake peke yake. Tulikuwa ni wawili tu. Mark, unanifahamu anko?
Mimi siwaelewi. Maki, unaniambia hivi, dada anaongea vitu vingine. Mimi sikuelewi Maki, mbona sielewi?
Monte, naomba unisikilize mke wangu, sawa? Hapa kwanza tuko kwa watu. Sawa? Na sipendi yani vurugu. Naomba uyanyamaze kwanza kimya.
Hebu kaeni basi tuongee. Sikilizeni, kaeni basi jamani. Kaa anti nikwambie. SHUMILETA ninayemjua mimi ni mdogo wangu. Sisi tulizaliwa wawili tu. Yeye alikuwa anaitwa SHUMILETA na mimi naitwa Tamala. Umenifahamu? Wazazi wetu walifariki tukabaki wawili. Na walituacha sisi wawili, mimi na SHUMILETA. Na SHUMILETA alifariki miaka 3 iliyopita. Na mnanikumbusha mbali sana. Na mimi ndo nimebaki peke yangu.
Samani anti. Mimi mbona jana SHUMILETA nilikuwa naye? Na isitoshe mpaka nikamsaidia na lifti.
Anti, au umekuja kunifanyia mambo ya vurugu kwangu? Si nimeshaeleza bado kitu gani hamnielewi?
Dada, samahani, naomba unielewe. Naomba nikuhadisie kwanza mimi kitu ambacho nitakachokuambia. Sawa? Mimi SHUMILETA nilikutana naye njiani. Na isitoshe nikabidhi koti. Kwa sababu alikuwa anasikia baridi ambalo mpaka sasa hivi linaleta ugomvi mimi na mke wangu.
Sasa sikilizeni, ili kuondoa utata, ngoja niwaleteni picha ili muamini ninayosema.
Monte, naomba utulie.
Mtulie vipi Maki? Mbona nashindwa kuelewa?
Hapa ni kwa watu.
Au umepanga njama na udada?